Hali gani ndugu mpendwa mtazamaji wa SBC TV, Swahili Baptist Church TV. Kwa majina naitwa Hussein Lweya, ukiniita Jeshi la Yesu haujakosea. Nimetoka katika mji wa Nashville, Tennessee na nimekuja kumtembelea mtumishi wa Mungu hapa ambaye atakwenda kujitambulisha kwa majina yake mwenyewe.
Na wasalimu tena katika jina la Yesu, na kabla sijaendelea, nitataka tufungue kipindi chetu kwa maombi. Asanteni.
Asante sana.
Bwana Yesu uliye juu mbinguni kwenye kiti cha enzi, asante kwa fursa na neema ya maisha hii ambayo umetupatia siku ya leo Bwana, kukutana pamoja na mtumishi wako mpendwa wetu ndugu Hussein Lweya. Baba, umetuwezesha na umejua siku hii katika kalenda yako kama tutakutana tena na tutafanya kazi yako. Tunakwenda kuweka programu hii mikononi mwako, uibariki. Machache na mapana ambayo tutakwenda kuiongea hapa Bwana, yabarikiwe na wewe kutoka juu mbinguni. Baba, uwe pamoja nasi na usituache, utuongoze na utujalie katika mema na katika kila jambo nzuri. Ni katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunakwenda kuomba na kuamini. Amena.
Amen. So karibu jitambulisha kwa majina na sijui kama una familia pia unaweza ukamtambulisha hata mama na watoto, watoto wangapi ambao Mungu amekujalia sasa hivi.
Asante sana.
Natumaini kwamba muonekano wako unaonekana kama umekuwa na familia kubwa.
Ndio.
Karibu.
Asante sana ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji.
Yeah.
Kama nilivyosema hapo awali, mimi naitwa mtumishi wa Mungu au mchungaji Benjamin Pilipili. Mimi naishi Atlanta, Georgia. Mimi ni mme wa mke mmoja na pia ni baba wa familia kubwa, sababu nina watoto wengi wa kimwili pamoja na wa kiroho.
Amen.
Kwa hiyo kutaja na watoto fulani itakuwa kama nimebagua wengine.
Yeah.
Mimi ni baba wa familia kubwa, watoto wengi sana. Kwa hiyo nawatakia muwe na siku njema na mfate ushuhuda ambao Mungu ameruhusu niende niutoe siku ya leo ili kuwapatia watu wengine moyo.
Yep.
Nadhani watu wengine huwa watajiuliza kwa nini huwa tunafanya ushuhuda, na wengine hawajui maana ya kufanya ushuhuda. Ndugu mtangazaji, ushuhuda kwanza ni kama vile kuwapatia watu moyo.
Yeah.
Watu kuna mara wamevunjika moyo, kuna mara wamepitia mambo makubwa sana katika maisha yao na wamekata tamaa kabisa. Wamesema haya yaliyonikuta sipendi hata kuyahadisia kwa watu sababu sijui kama itasaidia watu kitu gani.
Yeah.
Lakini kama unatoa yale ambayo umepitia, watu wengine wamesikia, na mtu atasema labda mimi nilizana ile ambayo nimepitia ndio makubwa, kumbe kuna mwingine amepitia makubwa kuliko haya ya kwangu. Unaona? Hiyo inakuwa kupatia watu wengine somo na kupatia watu wengine funzo na kupatia watu wengine roho ili wakomae katika kiroho. Hiyo ni shabaha kabisa ya Mungu kuturuhusu sisi kufanya au kutoa ushuhuda.
Yeah.
Leo kabisa kama gisi mtangazaji alivyosema, nataka mnitege masikio mufuate ushuhuda kuanzia utoto wangu hadi kufika hapa nilipo, ni mangapi ambayo nimepitia na mangapi ambayo Yesu Kristu amekwisha kunitendea. Kama nilivyosema, mimi ni mtumishi Benjamin Pilipili, nimezaliwa hapo Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nikimaanisha, katika mwaka wa huko nyuma kabisa, kama miaka iliyopita ya mingi ya kutosha tu. Yeah. Ushuhuda wangu mimi ni kwa ajili ya maisha yangu. Nilipozaliwa huko Kongo, nilizaliwa katika familia ambayo mama alikuwa ni Mkristu katika kanisa la Methodist Huru au Methodist Church, na baba yangu alikuwa kabisa hana kanisa. Baba yangu alikuwa ni mpagano kabisa.
Ko baba yako anaitwa nani?
Baba anaitwa Pamba Pilipili, mama anaitwa Beatrice Kashindi, wanaishi hapo Arizona.
Mama? Ko mkeo pia anaitwa nani?
Na mke wangu anaitwa Grace Bawili Pilipili, na tuko naye hapo hapa Atlanta. Na kwa hiyo kipindi nilizaliwa katika familia hiyo, mama alikuwa Mkristo, baba hakuwa Mkristo kabisa, wala hakuwa na imani lolote.
Yeah.
Lakini kazi yake baba yangu alikuwa kama vile Paulo.
Yeah.
Kazi yake alikuwa mpinzani wa watumishi wa Mungu. Endapo watumishi wa Mungu wakiandaa wakisema kuna mkutano fasi fulani tarehe fulani, baba alikuwa hapo kuleta vipingamizi sana na kuvunja watu moyo sana wasiende kwenye mikutano. Lakini tumekomaa kila wakati kwenda kanisani kulingana na imani la mama. Kila wakati mama alikuwa anashiriki kanisa, mama alikuwa mwimbaji wa kwaya, Hata tulikuwa tunashiriki kanisa kila wakati na kwenye maombi tulikuwa tunaenda.
Yeah.
Nikikumbuka bado ningali mdogo sana, kama miaka michache sana, nilikuwa bado sijawa nafahamu, lakini nakumbukaga hili neno. Nilikuwa niko nyumbani, niko macho, nilikuwa bado sijalala.
Yeah.
Niliona kama nimechukuliwa mahali kwenye mlima ambao kulikuwa majani moja ya rangi ya kijani, majani ya ver. Nikaenda kukuta watu wengi sana kwenye huo mlima ambao walikuwa wanavaa kanzu nyeupe. Watu wengi wengi sana, wengi kabisa. Alafu na mimi nikajikuta niko mahali hapo, nilikuwa bado ningali mtoto mdogo. Alafu nikaona kama nimebeba kondoo mweupe kwenye mabega yangu. Sikujua maana ya hayo maono ilitaka kumaanisha nini. Alafu nikarudi nikajikuta niko macho wala silali. Yaani nilikuwa kama vile nimebebwa tu nikaenda kuonyeshwa kitu kama hicho. Nikaanza kujiuliza, hii maono ilitaka kunifundisha kitu gani? Sababu nilikuwa na akili ya kitoto, sikuyaokelea wala sikumwambia mtu yeyote. Nikakaa hivyo tu, hakukuwa chochote ambacho kilipitika wala sijawahi kuambia mtu yeyote kabisa kuhusu jambo kama hilo.
Yeah.
Ikaja kufika mwaka wa 1997, ile vita ya kwanza ikaja ya Mobutu na Kabila, tukakimbia tukatoka Kongo hapo Fizi, zone ya Fizi, tukakimbilia Tanzania katika mkoa wa Kigoma, tukapelekwa kwenye kambi ya Lugufu ya kwanza.
Yeah.
Wenye walikuwa Lugufu ya kwanza kwenye kijiji cha Avent wanaweza kunifahamu. Tukaishi hapo Lugufu, ikafika 97, 98, 99.
Yeah.
Baba yangu akaja kupokea wokovu.
Amen.
Baba yangu akapokea wokovu na moja kwa moja akawa mchungaji wa kanisa. Mungu akamteua moja kwa moja na kumweka kuwa mchungaji wa kanisa la Yesu no Mitamakyokai. Sijui kama wale ambao waliishi Nyarugusu au ambao waliishi Lugufu wanaweza kufahamu historia ya Yesu no Mitamakyokai gisi ilivyoingia katika kambi ya Nyarugusu.
Yeah.
Sasa ilipofika Lugufu kulikuwa watu wengi sana ambao walibatizwa pale. Lakini baba alikuja kuteuliwa, hakuwepo, lakini alisikilika, watu walisikia tu jina lake likitajwa, Pilipili, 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 sababu zote Pilipili ni jina la ukoo. Anyway, tulipofika hapo Lugufu tukaanza kufata mambo ya kanisa kama kawaida, baba na mama na sisi sote tukaenda kubatizwa sasa huko Lugufu mwaka wa 2001.
Ko mlifata dini ya baba wakati alikuwa mkuu sijui wa kanisa lile la Yesu Namita Machokai, ukatoka Methodist ukamfata baba katika lile kanisa lake au?
Ndio. Kwenye Methodist tulikuwa tunaenda kwenye imani la mama.
Yeah.
Lakini baba alipopokea wokovu akawa katika kanisa la Yesu no Mitamakyokai, ikawa kama familia nzima.
Yeah.
Sisi tumezaliwa watoto 9 kwenye tumbo la baba na mama. Sisi sote tukatoka katika kanisa la Methodist tukafata baba kule ambako alikuwa akiingia kwenye kanisa. Na ndiko sisi sote tulikobatizwa huko katika kanisa la Yesu no Mitamakyokai. Sasa ikabidi tukae hapo Lugufu. Nilikuwa bado ningali kijana kama miaka 18, 19 hivi. Ikabidi nitoke Lugufu niende kwenye masomo kwenye kambi ya Lugufu. Kipindi nilipotoka kwenye imani, kwenye CO nikapanda kwenye Humanité, section ambayo nilikuwa nafuata section ya literaire pale Lugufu haikuwepo, ikawa iko Nyarugusu. Ikabidi nitoke Lugufu niende Nyarugusu kusomea Nyarugusu.
Inahusiana na nini hiyo section sijui literal ina?
Oh, literaire ni, asante sana. Literaire ni kitengo ambacho kinasomea uandishi wa habari kama ninyi.
Oh, okay.
Ya, ndio tunaita lettre kwa kifupi. Yaani mimi ni mwandishi wa habari kabisa ambaye nimesomea.
Ya, kidogo kidogo Kifaransa bana Kifaransa kimepotea bana.
Asante, najua ninyi ni vijana mmesoma sasa hivi, mmesoma Kiingereza, Kifaransa ni sisi wazee.
Da! Yeah.
Ninyi vijana Kiingereza ndio kingi kuliko Kifaransa.
Yeah.
Mimi ni mwandishi wa habari kabisa, nimesomea hiyo.
Yes.
Nimemaliza humanité secondaire yangu yote kwenye section ya literaire.
Yeah.
Hata nikaenda kwenye university nikasoma miaka 3, na hiyo ndio masomo ambayo nimesomea.
Okay.
Yeah.
Okay. Tunaweza tukaendelea.
Kwa hiyo ikabidi nimalize masomo hapo Nyarugusu mnamo mwaka wa 2003.
Yeah.
Nilikuwa na rafiki zangu tukasema sasa tumekuwa watu wazima, tumekuwa na miaka 20, 21, haitatubidi tukae pamoja na wazazi kila wakati. Na kila wakati tunapoenda kanisani tunasikia wahubiri wanahubiri. Tukaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo 12.
Yeah.
Mungu alimwambia Abrahamu, ikiwa unataka nikubariki, uondoke, utoke katika nyumba ya baba yako, Uende mbali, na hapo utakapofika huko mimi Mungu nitakubariki. Sasa yale mahubiri yalikuwa yakiingia mara kwa mara sana kwenye akili zetu. Tukasema Mungu mwenyewe alimruhusu Abrahamu atoke katika nyumba ya baba yake na mama yake aende mbali, na hapo Mungu atambariki. Kwa nini sasa sisi tuzidi kukaa hapa kama tunataka kubarikiwa? Kwa nini tuzidi kukaa pamoja na wazazi? Tukawa vijana watatu na wenzangu wawili, tukaamua kutoka katika mikono ya wazazi wetu hapo hapo Lugufu, tukaenda Malawi. Lengo letu ilikuwa ya kwenda mpaka Namibia, kwenda Mozambiki, tukae huko, alafu labda tutapata gisi ya kuja Ulaya kama gisi ilivyokuwa Kavumu. Watu wengi walikuwa wanatafuta njia za kwenda Ulaya.
So hapo unaweza ukakumbuka baadhi ya majina yao au marafiki wao, muda mrefu umeshawasahau?
Ndiyo, ninawafahamu. Tulikuwa wa vijana watatu. Mmoja anaitwa Emedi Mzaliwa, kwa sasa yuko Australia, na mwingine ni Mauridi Kashindi, yuko hapa Atlanta, alikuja mwaka jana hivi, anakuwa na miezi 4 hapa Marekani. Na mimi ambaye nilikuja tokea mwaka wa 2010, yani hapa hivi nakuwa na miaka 12 hapa Marekani.
Okay.
Yeah.
Hongera.
Nashukuru Mungu sababu gisi tulivyotoka nyumbani na sote kweli tumebarikiwa.
Hey.
Sote tumefanyikiwa, tumeenda katika nchi ya tatu.
Yeah.
Yeah. Tulipofika Malawi maisha yakuwa mazuri kabisa, tukaamua turudi Zambia. Tulipoingia Zambia tukachukua vitu ambao walikuwa wanapana pale kwenye UNHCR, tukasema tuuze, kwa Kiswahili kingine, Kiswahili sanifu, tuuze vile vitu,
Endelea tu, nakuja.
tuuze vile vitu ili tupate hela za kutosha tuvuke twende Mozambiki au twende Namibia. Lakini tulipofika pale hela tulizopata zilikuwa ndogo, hazikutosha. Yani hazikuturuhusu kabisa sisi tutoke Zambia ili tufike Namibia au tuendelee twende Zimbabwe au Mozambiki. Tulipofika pale hela zikawa ndogo, tukajikuta majukumu yako mengi sana, tukashindwa na gisi ya kuendelea na safari yetu. Tukasema nao maisha yamekuwa mazito, yamekuwa magumu sana, ni heri turudi Tanzania ambako tumeacha wazazi kuliko kukaa tukihangaika hapa. Tumebaki na hela ndogo sana, hela tuko nazo hazitatosha kutufikisha Tanzania, wala hizo hela hazitatosha sisi kuishi nazo hapo Zambia, wala hazitatosha kutufikisha Namibia au kutufikisha Mozambiki. Kukawa kijana mwingine ambaye alikuwa ni jeshi wa Kabila. Alipokuja kutoka Lubumbashi, sababu mahali tulikuwa tunakaa na Lubumbashi ni kama vile kilometre 50 tu, sio mbali sana. Akatuambia, ninyi mnahangaika hapa hivi, hiyo maswala mko nayo. Mimi najua waganga wa kienyeji kule kwetu tunawaita wafumu. Kuna wafumu ambao wanapana dawa za walozi, zile dawa za kuruka. Naweza nikawapeleke, huyu mfumo atawapeleka kwa walozi, au walozi watawapa, nikisema walozi na inamaanisha wachawi, wale wanga, yeah.
Yeah, wachawi wanga.
Watawapa dawa au watawapa dawa ambazo zitawaruhusu ninyi kuruka kama kisi wanavyoruka wao. Mnajikuta mmefika wapi? Mmefika Tanzania. Imagine ilikuwa mwaka wa 2003. Hapa ndio tumekuwa kama na miaka 20 hivi. Kati yetu hakuwa mkubwa, sisi sote tulikuwa tuko miaka sawa sawa. Yaani hakuna mmoja ambaye yuko na akili ya kuongoza mwingine au kumshauri mtu mwingine. Tukakubaliana moja kwa moja. Ni kweli kama walozi wana hiyo dawa, kwa nini na sisi tusiende kwa walozi? Huko tumesahau kama tumeshabatizwa, tumesahau kama tuko wa Kristo, lakini tumebebwa na mkumbo wa dunia, tunakwenda kuingia katika vishawishi vya dunia. Ndio maana wanasema mjihadhari na dunia na mjihadhari na marafiki. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 na mstari wake wa 33, mashirika mabaya huharibu tabia za watu. Sababu tumejiingiza katika mashirika ya watu wabaya, watu wa imani potovu, walitaka kutupotosha na kutuingiza katika njia isiyo sahihi. Tukatoka hapo tukaenda kwa huyo bwana, akatupeleka kwa huyo mfumu, yani huyo wanaita nini tena, huyo mganga wa kienyeji.
Yeah.
Tukafika huko, huyo mganga wa kienyeji akatuambia inabidi munipatie hela ili niwapatie dawa ya ninyi kuruka ili mfike Tanzania ambako wazazi wenu walipo. Tukasema hela tuko nazo ni hela ndogo sana. Hapo tumefika hapo, hela tulipata, tunanunua mavazi, tunanunua vitu vingi vingi. Akasema kama mna hela za kutosha, hiyo kidogo ambayo mko nayo nipatieni, alafu na hiyo mavazi ambayo mmenunua vitu vya samani munipatie, sababu mimi nitawapatia dawa ili ninyi muruke usiku kama vile walozi Na ninyi mufike wapi? Mufike Tanzania. Tukasema basi hakuna shida, sisi tunachohitaji ni kutoka hapa twende Tanzania. Tulikuwa na
Kwa mchakato huo wa kutafuta njia mbadala ni baada ya pale fedha zimewaishia za kusafiri toka sijui katika kambi ile ambayo mlikuwepo kuja
ndio ya Zambia kwenda Mozambique au kurudi Tanzania.
yeah, kurudi Tanzania. So
Ya, yani tumeishiwa kabisa, tulibaki na hela ndogo sana.
okay.
Ya. Ikabidi tuende kwa huyo bwana ili atupatie hiyo dawa ili sisi turuku kama vile waanga kama waanga au walozi. Tulipofika hapo, huyo bwana akatuambia inabidi muende kwenye makaburi, muende mtafute. Ndugu mtazamaji, sisemi ushuhuda huu ili niwatume katika njia mbaya, lakini nataka niwapatie ushuhuda huu ili iwe somo kwa watu wengine ambao wataenda kufata ushuhuda huu. Na kabla sijaendelea, ningetaka kwanza tufunue Biblia zetu, twende tusome katika kitabu cha Yohana Injili sura 15 na mstari wa 27. Inasema nini hapo? Yohana Injili sura 15 mstari wa 17 inasema hivi. Inasema hivi hapa 17. Haya na waamuru ninyi mpate kupendana. Yohana sura 15 mstari wa 27.
27.
15:27 inasema hivi hapa. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na ku 15:27.
Hii 16 hii hapa.
16 10 27 hii hapa. Asante sana. 25 27 hapa. Nanyi pia nashuhudia kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Yesu hapa amesema nasi tunashuhudia kwa maana tangu mwanzo tulikuwa pamoja naye. Tangu mwanzo hatujaanza safari hiyo. Yesu Kristo tulikuwa pamoja naye, na ndio maana tumepata fursa ya sisi kushuhudia leo.
Amen.
Yaani ushuhuda umeruhusiwa ndani ya Biblia.
Yes.
Sitoe ushuhuda ili kuwapatia watu mawazo mabaya, ili kuwapotosha watu, lakini natoa ushuhuda sababu watu wengine wapate funzo, watu wengine wajifunze kutokana na ushuhuda wangu. Huyo mganga wa kienyeji akatuambia, nendeni mtafute kaburi ambalo wamezika mtoto ambaye amefia tumboni. Kuna wakina mama, kuna mara ana ujauzito, mtoto hajazaliwa lakini amekuwa tumboni tayari amesha kufa. Sasa huyo mtoto yule ambaye ametolewa ameenda kuzikwa. Sasa ametutuma sisi twende kwenye makaburi tutafute kaburi ambapo wamezika mtoto ambaye amefia tumboni. Sio kama unanielewa bwana mtangazaji.
Yeah.
Tukasema sasa sisi hiyo kaburi tutaipata namna gani? Tutaijua iko wapi? Akasema mimi najua nafasi ilipo, nitawapeleka niwaonyeshe nafasi ilipo, alafu ninyi usiku mtaenda kuchimba mtoe yule mtoto ambaye amezikwa kule. Hivyo vitu ambavyo vitatoka kwa huyo mtoto ndio vitu ambavyo nitawafanyia dawa ili ninyi mfanye nini, mpate kuruka mwende Tanzania.
Sasa si unajua mtu akishafariki si ameoza?
Ndio
Ko mlikuwa mnatumia vifaa gani? Gloves, sijui mask sometimes, au mlitumia vifaa gani? Kwa sababu inatisha, of course hauwezi ukatachi hata mnyama akiwa ameshafariki, hauwezi ukamgusa kwa mikono bila kutumia protection.
kama nilivyosema, tulikuwa bado tuna akili ya utoto. Imagine miaka 20. Sisi bado akili ngali changa sana, tuyakomala kabisa, akili haijakaa nafasi moja.
Yeah.
Unajua kijana miaka 20, 25, 27 bado angali akili haijakomaa. Mtu anahesabiwa kuwa na akili ambayo imetulia ni miaka 30 na kupandisha. Lakini ukiwa chini ya miaka 30 bado ungali kijana, ungali bado akili haijakaa kabisa nafasi moja. Na hatukuwa na chochote. Hatukuwa na, alitupatia tu beshe, anatupatia na jembe ya kuchimba, alafu beshe ya kutoa ule udongo. Tukifika tu ametuambia tutoe tu ile sanduku ndio tumpelekee.
Yeah, labda Kiswahili cha beshe ni cha Kongo, sijui ya koleo.
Ametupa ile wanaita koleo. Ametupa koleo na jembe.
Yeah.
Yaani jembe tuende tufukue, alafu koleo tusaidie kutoa ule udongo kwenye hilo kaburi.
Okay.
Akatuonesha mahali kaburi lenyewe ni hili hapa.
Yeah.
Kisha ninyi mfanye, mtakuja usiku ili watu wasiwaone, mtafukua ili kaburi, Kile kitu ambacho mtakuta ndani ya hii kaburi ndio mniletee mimi nifanye kazi.
Yeah.
Ndugu mtazamaji wa Swahili Baptist Church TV, nifate kwa makini. Yule bwana hakuwa na lengo nzuri na sisi. Lengo lake alitaka kututoa kafara. Endapo tukifika huko makaburini usiku, alikuwa amesha tega mitego. Sisi tukifika huko twende tupatikane, twende tufe, atutoe kafara ili yeye mambo yake yapate kusonga mbele.
Yeah. Ina maana aliwafanya kama kitoweo fulani, kama chambo fulani hivi.
Exactly. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tungeenda kuangamia sababu ya kukosa maarifa, hatukujua ni nini ambacho tunafanya. Kweli akatuonyesha hilo kaburi, tukarudi. Ikafika usiku saa 3 usiku tukaingia kwenye banda la video. Unajua kule kwetu huwa kuna tabia kuingia kwenye banda la video.
Yeah.
Ikifika saa 5 filmu inaisha, kila mtu anasambaratika. Sababu tunajua saa 5 kila watu wale wa vijana ambao wanatoka kwenye video, kila mtu anaingia nyumbani kwake, watu tena hawatembei ovyo ovyo. Hapo tutaenda na hakuna mtu ambaye atatuona. Tulipofika nyumbani, tukatoka kwenye video, tukafika nyumbani, tukachukua ili vifaa vyetu ili tushuke sasa kufanya operation. Kipindi tunatoka katika nyumba kuingia barabarani, mvua ikaanza. Kukawa mvua kubwa sana na giza nzito sana. Yaani ikawa mimi ambaye niko hapa sioni mwenzangu hapa, mwenzangu yuko hapa aoni mwingine yuko karibu yake, lakini tunasikiana sauti tu. Sasa sababu tulikuwa determined, tulikuwa tumeshaingiwa na hiyo esprit ya kusema inabidi mpaka twende Tanzania.
Paka.
Ile hoga hatukuwa nayo tena, na ile akili ya utoto ndio ambayo ilikuwa zaidi imejaa, yani hatukuwa tunajali kitu chochote. Imagine, sina mtoto, sina mke, sina chochote, na wenzangu pia vile vile. Yani tupo tupo tu, kila ambacho kitatokea ndio hivyo. Na ndio maana nataka nakata kidogo tu.
Yeah.
Ndio maana hata ukikuta kwenye wanajeshi wa Marekani wanachukua vijana kuanzia miaka 18 hadi miaka 32. Ukiwa umepitisha miaka 32 hauwezi tena kujiunga na jeshi la Marekani kulingana na sheria ya hapa Georgia. Kwa nini? Sababu unajua kwenye hiki kipindi mtu hajajua mazuri na mabaya ya dunia.
Yeah.
Yaani akiona kama mwenzake anaruka kwenye ndege, anaruka kwenye parashite, anaona kama vile kwake ndio furaha yote ya maisha.
Ina maana akili yake ni rahisi sana kujengeka na elimu yoyote ile na mashauri yoyote ile.
Exactly. Yeah. Na ndio kipindi hicho sisi tumekuwa miaka 20, miaka 21. Yaani akili yetu ilikuwa bado haijakomaa hivyo. Kipindi tulipofika huko kukawa mvua sana na kukawa giza kabisa, giza totoro, wala tuonani. Wala hatukufahamu lile kaburi lilikuwa fasi gani. Ndugu mpendwa, kama Mungu ana mpango na wewe, hata ruhusu jambo mbaya litokee. Na ndio maana anataka kutoa ushuhuda huu ili kukutia nguvu wewe ndugu ambaye unakwenda kunifuata siku ya leo.
Hapo nina swali. Nitakuwa na waulizia maswali baadhi ya watu wale ambao labda wangeuliza, lakini pale ambapo mtazamaji una swali unaweza ukalidrop hapo kwenye comment. Nitawaulizia baadhi ya maswali tu kwa yale ambayo naweza nikayakumbuka. Kwa mvua kabla mvua haijanyesha, kulikuwa dalili yoyote ya mawingu ya kuonesha kwamba kuna hali ya mvua? Ilikuwa kipindi cha mvua au masika sijui, au mvua hili ilitokana na mganga yule alitengeneza kwa kuwatishia kidogo, ina maana kama jaribu.
Sisi tulienda kwenye banda la video, hakukuwa dalili yoyote ya mvua.
Yeah.
Hata hiyo picha ilipoisha tukarudi nyumbani, hakukuwa dalili ya mvua. Lakini wingu liligeuka ghafla na mvua kuanza hivyo na hilo giza kutokea kwa hali ya juu sana. Na tulipofika huko hatukujua kabisa mahali hilo kaburi lilipokuwa. Hatukuona kabisa kaburi, ikabidi turudi. Tukarudi nyumbani. Asubuhi tukajielekeza kwa yule mganga wa kienyeji. Yule mganga alipotuona alituuliza swali moja tu ambalo imetupatia sisi woga. Ametuuliza, mmerudi mko hai? Sasa hilo swali kila mmoja wetu hatukusema mahali pale, lakini kila mmoja wetu alibaki akijiuliza ndani mwake, tuko hai, kwani alikuwa ameandaa nini? Kwa nini hili swala la kuuliza mko hai, mmekuja mko hai? Sasa akili ya utoto hatukujua.
Yeah.
Yaani kila mtu alijiuliza ndani mwake, lakini hatukujua ni nini kilikuwa kinaendelea.
Tukasema ndiyo tumerudi, lakini kulikuwa mvua na giza, hatukujua mahali hilo kaburi lilipokuwa. Ndio maana tumekuja kukuambia ili leo tena usiku tutaenda kwanza mchana ili tuweke alama, tukifika usiku tupate kujua ni mahali gani hilo kaburi lilipo. Akasema mmeharibu mambo mengi sana, sijui kama mtafanyikiwa, lakini nendeni, lakini mmeshaharibu mambo mengi. Ikabidi twende kwa mara ya pili. Tulipofika kwenye mlango wa makaburini, kulikuwa vitu vya kutisha sana, kulikuwa vitisho vya hali ya juu sana. Hivyo vitisho vilisababisha sisi na sisi kuogopa. Tukasema no, tusije kufika kufa, acha turudi. Tukarudi nyumbani. Tukafika kwa mganga, tukamwambia hiyo misio ambayo umetupatia imetushinda, sababu vitu ambavyo tumeenda kuona huko makaburini vimetushinda, vimetupa hoga sana. Tulisikia milio moja ya ajabu sana ambayo hatujawahi kusikia. Tumeenda kuona vitu vya ajabu ambavyo hatujawahi kuona na vimetupatia hoga sana. Akasema okay, kwa hiyo mimi sina hela za kuwarudishia na vitu ambavyo mmenipatia nimeshavitumia, kwa hiyo nitatumika njia nyingine.